Simama kwa miguu yako pale ulipo, tumalizie maombi kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 13 ule mstari wa 11. Luka sura ya 13 ule mstari wa 11. Biblia inasema, anasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Tusome vizuri hapo kwa pamoja. Nadhani sijui kama hilo andiko mnaliona. Anasema, natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Anasema naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Prayer point tunayochukua hapa, tunataka tukupambane na kila roho inayopindisha mambo. Ukisoma hilo andiko vizuri utaona huyu mwanamke kupinda kwake ni matokeo ya roho, na hiyo roho ilikuwa ni pepo wa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo unaona alifanyiki vizuri au alijanyooka vizuri, ujue kuna nguvu ya giza inahusika. Na ndio maana Biblia inasema Yohana alikuja mbele ya Yesu. Moja ya kazi ya Yohana, Biblia inasema ni alikuja kunyoosha mahali palipopotoka. Nadhani tusome andiko la mwisho, Isaya 40 mstari wa 4. Isaya 40 ule mstari wa 4. Moja ya kazi ya Yohana alivyotangulia mbele ya Yesu ni kunyoosha palipopotoka. Isaya 40 mstari wa 4. Isaya 40 mstari wa 4. Baada ya Yesu kumwambia yule mwanamke, Biblia inasema alinyooka. Alinyooka mara hiyo hiyo, alinyooka. Mstari wa 10. Anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamefanyeje? Pamenyooka. Kwa Kiingereza unaweza ukaelewa hiyo palipopotoka vizuri. Kwa Kiingereza King James anasema kwa Kiingereza Isaya 40 mstari wa 4. Kwa Kiingereza anasema hivi. Anasema every valley shall be exalted and every mountain and hill, anasema and hill shall be made low and crooked places. Sasa tafsiri nyingine neno crooked inatumia ni kama vile maeneo ambayo yamepindishwa pindishwa. Anasema shall be made straight. Maana yake shetani anaweza akapindisha pindisha mambo ya mtu, maisha ya mtu, uchumi wa mtu, ndoa ya mtu, huduma ya mtu, anaweza akapindisha pindisha. Nataka tuamrishe kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila nguvu ya giza inayopindisha mambo yangu kuanzia leo ninaiamrisha iachilie katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza inayopindisha mambo yangu kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninaiamrisha ianguke kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya giza inayopindisha mambo ya uchumi wangu, mambo ya hatima yangu, mambo ya huduma yangu, mambo ya utumishi wangu, kila nguvu ya giza inayopindisha mambo ya hatima yangu kuanzia sasa ninaiamrisha kwa jina la Yesu, haribika, haribika, haribika kwa damu ya Yesu. Haribika kwa damu ya Yesu. Hebu omba hilo ombi kwa dakika chache. Amrisha kila nguvu ya giza ambayo inaweza ikapindisha uchumi wako, njia zako. Kila mmoja una njia, hata njia ya Yesu ilikuwa imepindishwa ikahitaji mtu wa kunyoosha. Maana yake wewe kama ya Yesu ilipindishwa, hata ya kwako inahitaji matengenezo. Mwambie Bwana, katika jina la Yesu, na nyosha kila mahali ambapo adui amepindisha kwenye hatima yangu. Roho za kupindisha mambo, roho za kupindisha mambo, ninawaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia njia ya huduma yangu kwa damu ya Yesu. Achia njia ya afya, achia kila eneo, achia kila eneo, achia kila eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazisemesha roho za giza zilizotangulia mbele ya hatima yangu kwa ajili ya kupindisha mambo, na waamrisha kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba yule mwanamke alikuwa ni uzao wa Ibrahim, hakupaswa kufungwa. Na nani kuambia, inawezekana kabisa ukawa kwenye nyumba ya Bwana na upasi kufungwa.
Lakini adui akapindisha mambo yako. Leo tunaamrisha kwa damu ya mwanakondoo ya kwamba kila eneo ambalo adui amepindisha pindisha, hatunalinyosha na tunaamrisha kila nguvu ya giza haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. We roho ya kuzimu unayepindisha kwenye uchumi, anguka kuanzia leo. Masapariata rekatarababa es rakata yakaradabasanda yantarabababa yandakapariata masalikatalada rekaradabasaya. Achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia ndoa, achia kwa damu ya Yesu, achia uzao wangu. Nguvu ya giza kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la kazi, achia, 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 achia. Amrisha kila mahali ambapo unaona uelewi, amrisha panyoke, amrisha panyoke, amrisha panyoke. Masadabadaba rakabadaba yantarababa masapariata rekatarababa masaparakata. Achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, na kuamrisha, achia njia yangu kwenye utumishi wangu, achia, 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 achia. Hautashika eneo lolote. Yandarakaradaba maserererebosa rekedebadabadaba yataradabadaba mantarakaparia yekadabasata rakabadaba yataradabada masandiakata lekapariata. Amrisha na kwa ndugu zako, amrisha na kwa familia yako, wale ambao njia zao zimepindishwa kwenye familia yako, amrisha kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo nguvu ya giza iharibike, hiyo nguvu ya giza iharibike. Wengine afya zenu au za watu wa familia zimepindishwa, amrisha ya kwamba wewe nguvu ya giza unayepindisha afya za watu wa familia, wewe roho ya mauti na kupangua, haribika na kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikuone ukiomba kwa bidii, sikuone ukiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Amrisha, amrisha, amrisha. Shakapa rakataraba mandaradabasaka yantaradadadadaba yekaradabadabasaya masapariataradaba rekaradabasanda yandarakaraba. Kwenye familia na kuamrisha we nguvu ya giza haribika, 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 na kuamrisha achia watu wa familia yangu, achia wasome, achia waolewe, achia waoe, achia wainuke, achia wafanikiwe. We roho ya giza kwenye eneo la elimu na kupangua, we roho ya giza kwenye eneo la biashara kwa watu wa familia yangu, achia, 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 achia. Anasimama kwa niaba ya watu wa ukoo wangu, achia, achia. Yaradadabadaba yadadadadabada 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 masaparata rakabadaba. Kwa jina la Yesu, amrisha, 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 amrisha waachilie, amrisha waachilie, amrisha waachilie, amrisha waachilie, amrisha waachilie. Hakila ugumu ambao adui ameweka njiani kwenye njia ya hatima ya watu wa familia yako, amrisha huo ugumu uondoke, amrisha huo ugumu uondoke, huo ugumu uachilie, huo ugumu uachilie, huo ugumu uachilie. Rekarakapa yatarakabadaba masapariakata rakasata yakarababa ekadabasaya mandarakaba yakadabadaba masapariata rekaradaba esanamanama yandarakarada. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ezekieli 37 ule mstari wa 7. Ezekieli 37 ule mstari wa 7. Miongoni mwa zawadi kubwa ambazo Mungu anaweza kukupa ni zawadi inaitwa watu. Biblia inasema Mungu akikupenda akakuheshimu atatoa watu kwa ajili yako. Na sio tu watu, kuna aina ya watu unawahitaji kwenye kipindi fulani na kuna aina ya watu unakuwa unawahitaji kwenye kipindi kingine. Ezekieli 37 mstari wa 7, tusome tuka pamoja, anasemaje? Anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii. Manake njia yetu ya kutoa unabii ni kupitia maombi. As we are praying, we are prophesying. Prayer ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi ni maombi ya kutabiri. Sisi tunatabiri. Mwambie jirani yako, sisi tunatabiri. Mwambie sisi tunatabiri. Na zamani ili mtu utabiri ilikuwa inabidi uwe nabii, si ndio eh? Si ndio eh? Sasa hivi ili utabiri unabidi uwe na Roho Mtakatifu. Biblia inasema amemwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, na watoto watafanyeje? Watatabiri. Maana yake kila uliye na roho wa Bwana, you can prophesy. Una uwezo wa kutabiri. Na nataka tukatabiri. Sema tunatabiri. Sema tunatabiri. Sema kwa sababu tunatabiri. Sasa hilo andiko anasema basi nikatoa unabii. Anasema palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi. Maanake Mungu alikuwa analazimisha mazingira. Anasema na ile mifupa ikasogeleana. Sema mifupa ikasogeleana. Anasema na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Sasa mimi nataka nikupe ufunuo hapo. Mfupa unamaanisha mtu. Ukiachana kwamba Ezekieli alikuwa ni mifupa ya mtu mmoja ilikuwa inasogeleana, lakini mfupa hapo unamaanisha mtu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23. Wakati mara ya kwanza kabisa Adamu anamuona Hawa, anasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Maana yake tafsiri nyingine ni kwamba mfupa pale hapa anasema Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika nini? Hajasema ni mifupa, ni mfupa. Maana yake mtu, turudi kwenye ile Ezekieli sasa. Turudi kwenye ile Ezekieli sasa. Maana yake kilichotokea kwa Adamu ni mifupa ilisogeleana. Anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, kama ninavyokuamuru kwa jina la Yesu. Anasema hata nilipokuwa nikitoa unabii, maana yake kadri utakavyokuwa unaomba ili ombi. Ndio maana nataka uliombe kwa bidii, utakavyokuwa unatoa unabii kwa kuomba. Anasema Mungu ataanza kulazimisha mazingira ataanza kulazimisha mazingira na matukio yatokee ambayo yatasababisha watu unaowahitaji kwenye maisha waanze kukusogelea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unawahitaji. Mtu wa Mungu, maisha bila watu ni magumu na sijui kama yanawezekana, kwa sababu hata zawadi ya kwanza ambayo Mungu anampelekea Adamu ni mtu, sio Roho Mtakatifu, anampelekea mtu. Maana yake unahitaji watu kwenye maisha. As long as you are a human being, you need some human beings ili uweze kuiendea hatima yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alikuwepo mtu mmoja kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, nadhani mstari wa 7. Mtu mmoja anamwambia Yesu, anamwambia unataka kuwa mzima? Mstari kama wa 8 anajibu anamwambia sina mtu wa kunitia birikani. Maana miaka yote 38 amekaa mahali pamoja, hakuna maendeleo, hakuna hatua anapiga, hakuna kitu kinafanikiwa kwa sababu amekosa mtu mmoja kwenye maisha. Angalia, ukikosa mtu mmoja, anasema yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Maana yake kuna fursa zikawa zinatokea kwenye maisha, lakini ulichokosa ni mtu. Kuna mambo mazuri yanaweza kawa yanatokea kwenye maisha, lakini ulichokosa ni mtu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa sauti tena, kwa jina la Yesu. Leo ninatabiri kwa habari ya maisha yangu, kila mahali alipo mtu anayetakiwa kunisaidia kwenye hatima yangu, popote alipo, natabiri kwa jina la Yesu, matukio ya kumsogeza karibu yaanze kutokea, yaanze kutokea kwa jina la Yesu. Sema natabiri kwa Roho Mtakatifu ya kwamba kuanzia sasa kila mahali alipo mtu ninayemhitaji kwenye hatima yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu, matukio ya kumsogeza karibu yatokee kwa jina la Yesu, yatokee kwa jina la Yesu, yatokee kwa jina la Yesu.
Anza kuliomba ile ombi, anza kuliomba. Mungu anaanza kutengeneza divine connection, kunatokea divine alignment, matukio yanapangiliwa kwa jina la Yesu ambaye atakukutanisha na watu unawahitaji kwenye hatima yako. Mwingine inaweza ikawa unahitaji tu watu wa kukukumbuka kama Yusufu. Biblia inasema kwenye Mwanzo 41 ule mstari wa mwisho ya kwamba Yusufu, Mwanzo 40 mstari wa mwisho anasema yule ndugu akamsahau Yusufu kwa miaka miwili mizima. Yusufu akaendelea kukaa gerezani. Haijalishi vipawa ulivyo navyo, haijalishi neema ulionayo, haijalishi mambo mazuri ulionayo, unahitaji mtu wa kukutambulisha. Mwambie Bwana, kwa jina la Yesu, ninatabiri matukio yatokee, matukio yatokee yatakayenisogeza karibu na wasaidizi wangu wa hatima. Matukio yatokee yatakayenikutanisha na watu wangu wa hatima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rekaradabasamana yatarakabariada yandakarabasata lekarabababa masaparataya yekabarabaraba ikasata lekarababa. Yesu, inua matukio, inua matukio anikaribie, inua matukio watu anijilie, inua matukio watu anisogelee, inua matukio, inua matukio. Hatikisa mashariki mpaka amenijilia, hatikisa magharibi. Ezekieli anasema tetemeko likatokea, natuma tetemeko, natuma tetemeko litikise kaskazini hata amenijia, litikise magharibi hata amenijia, litikise kusini hata amenijia, litikise mashariki hata amenijia. E Bwana, wavute karibu. E Bwana, wavute karibu. Masaya kabara rekakarataya masapariata rakabadabadaba. Ninawahitaji kwa ajili ya maisha, ninawahitaji kwa ajili ya huduma, ninawahitaji kwenye uchumi, ninawahitaji Yesu. Yesu, tengeneza matukio, atengeneza matukio yatakayonitambulisha kwao, atengeneza matukio yatakayofanya wanijue, atengeneza matukio. Rakapariata masarekata rekarabababa. Hatikisa Tanzania hata amenijilia, hata amenijilia. Hatikisa East Africa hata amenijilia, hatikisa Afrika, hatikisa Ulaya, hatikisa Asia, hatikisa Amerika. Masekere baraba rekaradabasaka yakaradadaba. Bwana, mahali popote alipo mtu anayetakiwa kuniondoa kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine, hatikisa hata amenijia, hatikisa hata amenijia. Yandarakaraba masarebadaba yandarakadababa masapariakata rekarabasaya yatarabababa, katika jina la Yesu.
Kila mtu, kuna aina kama nne za watu unawahitaji. Kuna aina kama nne za watu unahitaji. Nataka uziombe pia very specific. Very specific. Aina ya kwanza ya watu, unahitaji watu kwa ajili yako. Watu kwa ajili yako. Kuna watu Mungu anaweza kawainua kwa ajili yako tu. Yaani wao kazi yao ni kukuhudumia, kazi yao ni kukutunza, kazi yao ni kuhakikisha wanakusupport kwenye kila ambacho Mungu amekuitia. Na kila mtu mwenye hatima kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako. Luka sura ya 8 ule mstari wa 3. Luka sura ya 8 ule mstari wa 3. Luka sura ya 8 mstari wa 3. Anasema na wanawake wengi wakamhudumia kwa mali zao. Unahitaji aina hii ya watu. Ili andiko linalotokea kwenye Luka 8:3 anasema na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Lipo pia kwenye Isaya 43 mstari wa 4 anasema kwa sababu umekuwa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Maana yake unahitaji kabisa watu ambao hawatakuchoka. Kuna watu kabisa, nikwambie ukweli, kuna watu kabisa ambao Mungu amewaandaa ambao hao hawawezi kukuchoka.
Hata wakisema wakusaidia, hawachoki kwenye kusaidia, hawachoki kwenye chochote ambacho Mungu amewatuma. Wana uwezo wa kufanya kwa ajili yako. Biblia inaniambia aina hii ya watu ni kama alivyokuwa Simeoni. Kuna wakati Yesu alifika mahali akashindwa kubeba msalaba wake. Biblia inasema wakamshurutisha mtu mmoja jina lake Simeoni Mkirene, wakamshurutisha ubebe msalaba wa Yesu. Maana yake kuna watu ambao unaweza ukafika mahali wakayabeba maisha yako kama ya kwao, wakakusaidia, wakabeba vitu vyako kama vya kwao. Unahitaji hiyo. Ni aina ya kwanza ya watu, watu ambao wanakuja kwa ajili ya maisha yako, watu ambao watakusaidia kwenye maisha yako kama ambavyo ungefanya wewe, wanafanya wao kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini jambo la pili, unahitaji watu wa kukutambulisha. Kila mtu uliye hapa una kitu Mungu ameweka ndani yako, na hicho kitu hakitafika kila mahali kama hutapata mtu wa kukutambulisha. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana Mbatizaji anamnyoshea kidole Yesu, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Anasema siku ya pili yake Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni kweli Yesu alitambulishwa na Mungu, lakini alitambulishwa pia na mtu. Yohana aliposema hivi hakuna kitu kilitokea. Mstari wa 35 tena Yohana anamtambulisha tena Yesu mara ya tatu. Mara ya kwanza kwa kupitia ubatizo, mara ya pili kupitia hapa, mara ya tatu anamtambulisha tena kwa sauti ile ile. Mstari wa 35. Mstari wa 35. Anamnyoshea tena kidole akiwa na wanafunzi wake. Anasema tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Mstari wa 36 akasema tazama. Anasema akamtazama Yesu akitembea akasema tazama yule ni mwana-kondoo wa Mungu. Mstari wa 37 aliposema hivyo, anasema mstari wa 37 aliposema hivyo, wale wawili katika wanafunzi wake walipomsikia akisema hivyo wakamfuata Yesu. Maana yake nini? Unahitaji watu wa kukutambulisha na kukusemea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, unahitaji watu watakaopigana vita zako kwa niaba yako. Kuna mahali unaweza kufika, kuna mahali unaweza kufika ukahitaji aina fulani ya watu watakaosimama na wewe kwenye vita zako. Kuna watu wengine ikitokea vita, ni watu wanakupenda lakini watakukimbia. Kama alivyokuwa kina Petro, walikimbia wakamwacha Yesu peke yake. Kama alivyokuwa wale mitume wakati Yesu amekamatwa, walikimbia wakamwacha Yesu peke yake. Unahitaji watu watakaosimama na wewe hata kwenye vipindi vigumu vya maisha. Na aina hii ya watu ni wale akina Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya. Biblia anasema kwenye kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 57, anasema Yusufu wa Arimathaya akaenda akauomba mwili wa Yesu, akauomba mwili wa Yesu ili aende kuuhifadhi. Kwenye huu wakati kuna watu ambao walikuwa wanatokea. Wakati ambao wanafunzi wa Yesu wamemkimbia ndio kina Simeoni Mkirene wanatokea. Kuna watu na wahitaji kwa ajili ya vita zako kwenye maisha. Kuna watu na aina hii ya watu pia, aina hii ya watu pia kuna watumishi wa Mungu, kuna manabii wa Mungu, kuna wachungaji. Na nataka nikwambie pia, kwa sababu una baba kwenye ile eneo uko salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, unahitaji watu watakao kutengenezea njia yako. Watu watakao kutengenezea njia yako. Marko sura ya kwanza mstari wa 2. Unahitaji watu watakao kutengenezea njia yako. Unahitaji watu watakao kutengenezea njia yako. Unahitaji watu watakao kutengenezea njia yako. Na hapa tunamalizia kama kwa dakika 10 zilizobakia. Tunaomba hilo ombi kwa bidii katika jina la Yesu. Anasema hivi, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako atakayeitengeneza njia yako. Mstari unaofuata, sauti ya mtu aliye nyikani akasemaje? Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mstari wa 4, Yohana alitokea. Sasa in fact kilichokuwa kinatokea hapo, Yohana alichokuwa anakifanya ni ile Isaya 40 mstari wa 4. Anasema alikuwa anashusha milima, anainua mabonde, ananyosha palipopotoka, anasawazisha palipoparuza. Maana yake unahitaji watu wa kukutengenezea njia. Bila hivyo utapoteza muda kwenye kutengeneza njia na hautafika popote kwenye maisha. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe aina hizi za watu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya hatima yangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Mungu wa wote wenye mwili, ninakusihi majira haya Bwana, inua watu kwa ajili ya maisha yangu. Bwana, inua watu kwa ajili ya maisha yangu.
Watu watakaotengeneza njia ya hatima yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, inua watu watakaosimama kwa ajili ya maisha yangu, watakaosimama kwa ajili ya kunihudumia katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, niinulie watu watakaonitambulisha. E Bwana Yesu, niinulie watu watakaonitambulisha mahali ambapo ninahitajika. Niinulie watu watakaonitambulisha. Niinulie watu watakaonisemea vizuri mbele za watu wengine katika jina la Yesu. Anza kuliomba hilo ombi, omba kwa bidii ya kwamba Bwana ainue watu watakao kutambulisha mbele ya watu wengine. Bwana ainue watu watakao kusemea vizuri mbele ya watu wengine. Bwana ainue watu watakao yabeba mambo yako kama ya kwao. Simeoni Mkirene alikuwa ametoka shambani, wakamlazimisha kubeba msalaba wa Yesu, akaubeba. Hata Yesu kuna wakati alishindwa, hakubeba mambo yake mwenyewe, wengine wakamsaidia. Amrisha kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba malaika wa Bwana wawaleta hao watu wanaotakiwa kuitengeneza njia yako, watu wanaotakiwa kuyahudumia maisha yako, watu wanaotakiwa wasaidizi wa hatima, wasaidizi wa hatima. Msaidizi wa hatima anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa ni rafiki ambaye Mungu atakuinulia kwa ajili ya kukusaidia uweze kuifikia hatima yako. Mwambie Bwana, niinulie watu. Masadadadadadadadada rakababababababa. Yesu, niinulie watu. Yanda rakaradaba esapele koriakata rekadadabosa yakandakataraba masaparakata rakaka yakaradaba esapariakata rekosa yantarababa raposakabadaba yakadadadadadada masabadababababa. Yesu, niinulie watu. Yesu, niinulie watu. Inua watu wanitengenezee njia. Inua watu wanitengenezee njia. Inua watu watakaonitambulisha mbele za watu wakuu. Inua watu watakaonitambulisha. Rekataparia yakapariakata masadidadadadada rakapalada masapariakata rekakatos yakapariata masananana radabadababa wanaonitambulisha. Hey, Yesu, hey, Yesu, umeweka hazina za thamani ndani yangu. Umesema mimi ni chombo chenye hazina ndani yangu, lakini Bwana, nahitaji watu wa kunitambulisha. Najua kuna mahali ninahitajika, hakuna mahali nahitajika, hakuna mahali nahitajika. Inua watu, inua watu, inua watu. Zakata rakapariata yadadadadaba masanda rakadaba yakarakaparia yesapalada rakabadadabasata yatarabababa. Inua watu watakaotoa fedha kwa ajili ya maisha yangu, watu watakaonileta mahali ninapotakiwa kwenda. Yantarakata masadadababa yadaradabasaka yakaradadadaba eparataya esadanama yakarababa ikapariata yadabasandaraba. Inua watu, inua watu. Hey Yawe, hey Yawe, umesema mbingu ni mbingu zako, lakini dunia umewapa wanadamu. Baba, nahitaji watu, nahitaji watu, nahitaji watu, nahitaji watu. Hey Yesu, nisaidie, niinulie watu, niinulie watu. Wako wapi watu watakaoomba kwa niaba yangu, watakaoomba kwa ajili yangu? Inua, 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 inua. Yataraka masadabara rakadadada yakadadadaba mandarababa zekadiada ekarapasa yaparasata rakasana. Wako wapi akina Yusufu wa Arimathaya? Wako wapi wanawake? Wako wapi akina Petro waombaji?
kwa ajili ya maisha yangu. Niinulie akina Yohana wale walionitambulisha na kunitengenezea njia. Niinulie akina Petro watakaoomba kwa ajili yangu. Bwana niinulie, niinulie. Eya da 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 Shanda baraba rekashaka yakarababa ekarakataya masadiata lekaradadada yakadabasaya rapasata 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 ratatayaka ekadabadaba yatarababa. Kwa jina la Yesu, inua watu wenye majibu yangu, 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 inua watu wenye majibu yangu. Yana na sandaraba. Omba kila mmoja, omba, mwambie Bwana inue watu kwa ajili yako. Sadadadada rakaradaba yakadadadaba yandarabababa zekalarararabos yesaka ekarataraba masadabaraba rakabababa eparasata yakarata zeketeliata rekaradaba esatata raboseke yekedebodobosa yekaradadadada yadamakaradaba zaparakata. Inua watu mashariki, inua watu magharibi, inua watu kusini, inua watu kaskazini. Sadadada sadadada sadadada, kwa jina la Yesu.
Isaya 55 ule mstari wa 4 na 5. Isaya 55 ule mstari wa 4 na 5. Aya karadabashaka. Pokea watu katika jina la Yesu. Nasema pokea watu katika jina la Yesu. Nasema tena pokea watu katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe umuhimu wa watu kutoka kwenye ile andiko. Anasema angalia, nimekuweka kuwa shahidi kwa kabila za watu. Maana Mungu anaweza akakuweka kuwa mfanyabiashara, akakuweka kuwa mwimbaji, akakuweka kuwa mhubiri, akakuweka kuwa mwombezi. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako tayari. Kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako tayari. Kuna vipawa, kuna karama. Anasema amekufanya pia kuwa nini? Kiongozi. Hebu sema mimi ni kiongozi. Sema mimi ni kiongozi. Sema mimi ni kiongozi. Na pia Mungu anasema amekufanya kuwa jemedari kwa kabila za nini? Za watu. Mbali ya kwamba Mungu amekufanya hivi, twende mstari wa 5 sasa. Ndio uone baada ya Mungu kukufanya unahitaji watu sasa. Yaani Mungu amekufanya kwa ajili ya watu na baada hapo unahitaji watu. Mstari wa 5 anasema tazama. Hebu sema tazama. Endelea kusoma, anasemaje? Tazama utaita taifa usilolijua. Maana yake ni watu hawa. Baada ya Mungu kukufanya, kukupa uwezo, kukupa neema, bado unahitaji watu. Anasema tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litafanyeje? Litakukimbilia. Maana yake ni watu watakujia. Watakujia kwa sababu gani? Kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Hebu sema watu, sema watu nawaita njoo, njoo. Yoyote ambaye unahitajika kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, na kuita njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Na imekuwa katika jina la Yesu. Nasema na imekuwa katika jina la Yesu.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza. Ombi jingine tunalichukua hapo. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza. Kuna mambo lazima yafanyike ili upige hatua kwenye maisha. Yasipofanyika haya, kuna hatua hutaziona kwenye maisha. Wakati Nuhu alikuwa kwenye safina, na inaonekana kama Nuhu alikuwa ameokoka na wengine wote wamekufa. Lakini bado Nuhu kuendelea kukaa kwenye safina, angeendelea kukaa kwa muda mrefu. Ni kweli alikuwa ameokoka, ila baadaye angekufa pia, kwa sababu mazingira ya kule yalikuwa hayaruhusu kufanya baadhi ya vitu kwenye maisha, na baada ya muda chakula kingeisha, baada ya muda mazingira kule yangekuwa hayafai tena, kwa sababu wamekuwepo kule ndani kwa kipindi kirefu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza anasema na Mungu akamkumbuka nani? Nuhu. Alipomkumbuka anasema na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakafanyeje? Yakapungua. Tafsiri yake ni kwamba maji yalipungua ili Nuhu aweze kutoka kwenye safina. Kwa sababu gani? Nini kilitokea? Sema Mungu alimkumbuka. Sema Mungu alimkumbuka. Sema tena Mungu alimkumbuka. Sema tena Mungu alimkumbuka. Sema tena Mungu alimkumbuka. Maana yake Mungu akikukumbuka kuna wokovu fulani anauleta kwenye maisha yako. Mungu akikukumbuka anaanza kuongea na matatizo yako. Anaanza kuongea na vinavyokukwamisha. Anaweza asikujibu wewe, asiongee na wewe, lakini Mungu anaanza kudili na vilivyokukwamisha. Kitabu kile cha Yona sura ya pili ule mstari wa 10. Yona sura ya pili ule mstari wa 10. Yona sura ile ya pili ule mstari wa 10. Yona sura ile ya pili ule mstari wa 10. Mungu akikukumbuka kuna mambo yanazaliwa kwenye maisha yako. Anasema hapa ni Mungu alimkumbuka Yona baada ya Yona kuomba. Anasema rudi mstari wa kwanza, soma mstari wa kwanza. 2 mstari wa kwanza. Yona alianza kuomba. 2 mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Mungu, akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki. Akaendelea kuomba, kuomba, kuomba. Mstari wa 9 akamwambia Mungu, nitakutolea nadhiri zangu na sadaka zangu za kushukuru. Mstari wa 10 anasema Mungu akasema na yule samaki, samaki akafanyeje? Anasema ndipo Bwana, mstari wa 10 anasema Mungu akasema na samaki, na samaki akamtapika Yona pwani. Na haya yote ni matokeo ya Mungu kumkumbuka mtu. Sema katika jina la Yesu. E Bwana, nikumbuke kwenye kila eneo la maisha yangu. E Bwana Yesu, nikumbuke kwenye kila eneo la maisha yangu na uniletee wokovu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nikumbuke kwenye kila eneo la maisha yangu na uniletee wokovu katika jina la Yesu. Ili ombi nataka uliombe kwa dakika 5. Mwizi aliyekuwa msalabani alimwambia Yesu, katika ufalme wako unikumbuke. Unikumbuke. Ni ombi la muhimu sana. Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke kwenye kila jambo. Nadhani kuna andiko fulani anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, aidha kama sio Mungu alikuwa anaongea kwa habari ya Rebeka. Anasema Mungu akamkumbuka Rebeka, Rebeka akapata mimba. Nadhani kama vile Mwanzo, ngoja nione. Mwanzo 20 ya da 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 bashaka. Rada baba baba basha. Rekanda da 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 bush. Mandaraka ya da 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 dash. Rimashanda raboria katara da da bashaka. Rekanda rabababush. Mungu alikuwa anaongea kwa habari ya kumkumbuka. Kuna mtu ambaye Mungu alimkumbuka. Nadhani baada ya Mungu kumkumbuka akabeba mimba. Akabeba mimba. Shandara da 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 ya. Mandarabo shandara da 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 ba. Rekanda na mashaka. Nakumbuka tukiwa tunaomba. Lakini ombi letu ni hilo, Bwana nikumbuke kwa rehema zako. Nikumbuke kwa rehema zako. Bwana nikumbuke, unipe tena neema yako. Bwana nikumbuke, unifungulie tena milango. Bwana nikumbuke, usemeshe kila changamoto inayonizunguka katika jina la Yesu. Bwana nikumbuke, uniinue tena. Nikumbuke, uniinue tena. Nikumbuke, uniinue tena. Sema katika jina la Yesu. Yes, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Asante sana, asante sana. Ni Raheli. Anasema Mungu akafanyeje? Akamkumbuka Raheli. Huyu Raheli alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu. Anasema Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Maana kuna changamoto zinaondoka kwa sababu Mungu amekukumbuka. Sema katika jina la Yesu. E Bwana, nikumbuke kwa rehema zako katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nikumbuke kwa rehema zako. E Bwana Yesu, nikumbuke kwa rehema zako katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nikumbuke na unipe msaada. Nikumbuke na unipe msaada. Nikumbuke na unisaidie katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nikumbuke na uniponye. Nikumbuke na uniinue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kuliomba ile ombi, omba ile ombi, mwambie Bwana, Lord remember me. Kumbuka ahadi ulizoahidi juu yangu. Bwana, kumbuka mambo uliyoandika kwenye chuo chako kwa habari ya maisha yangu kabla sijazaliwa. Kumbuka, kumbuka, kumbuka sadaka zangu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 3, Bwana akakumbuka
Sadaka na maombi ya Kornelio, na baada ya hapo akamtumia mtu, akamtumia msaada, akamtumia wokovu. Oh Lord, remember me, remember me, kama ulivyomkumbuka Nuhu kwenye safina, ukayakemea maji yakapungua. Bwana nikumbuke na usemeshe kila changamoto kwenye mazingira, kila changamoto kwenye afya, kila changamoto kwenye ndoa, kila changamoto kwenye uchumi, kila changamoto. Remember me yatarakabada, kama ulivyomkumbuka Raheli ukampa matokeo, nikumbuke na unipe matokeo, nikumbuke na unipe matokeo. Masadabadaba rakasataraba yakaradaba sanama mandarakata yakarababa esapariaka rekasata rakataya ekapariaka yando sadabadaba rabababa zatarada rakabadaba yakatarada yakatarada. Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, kama mwizi msalabani alivyoomba akasema unikumbuke katika ufalme wako. Remember me Bwana, nikumbuke, nikumbuke kwa rehema zako na uniinue tena. Nikumbuke kwa rehema zako na unipe msaada. Nikumbuke kwa rehema zako na unifanyie njia ya kuinuka tena. Nikumbuke kwa rehema zako na unipe wepesi. Satarababa yakaradaba saka yandakaradaba yekandana sata rakasata yakarababa rebosa eyakata ekadaba yandarababa. Remember me by your mercy. Nikumbuke kwa rehema zako, nikumbuke kwa rehema zako, nikumbuke kwa rehema zako, nikumbuke kwa rehema zako, na uniletee uponyaji, na uniletee uzima. Nikumbuke kwa rehema zako na unipe mpenyo, na unipe mpenyo. Yesu, nikumbuke kwa rehema zako, mimi pamoja na uzao wangu, mimi pamoja na familia yangu, mimi pamoja na kanisa lako. Satarakada yakarakaba yasataraba rekaradada esapariata rakasandaraba rabobobosa yakaradaba ekatarababa. Remember me, nikumbuke na familia yangu, nikumbuke na uzao wangu, nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu. Yatarababa zaparatata rakaradaba ekasataraba rakarababa saya yandakataraba masapariata rekasata rekasata. Huu ni muda mwambie pia Bwana, leo yageuze maisha yangu kwa neno lako, leo yageuze maisha yangu kwa neno lako. Unapokwenda kusema nami kwenye ibada ya leo, roho iniingie, ibadilishe maisha yangu, roho iniingie, inisimamishe tena. Ee Bwana, leo badilisha maisha yangu, ageuza, ageuza, nitumie neno lako ili liniponye, nitumie neno lako ili niondoe kwenye maangamizo, nitumie neno lako nipate mwelekeo. Neno lako ni taa, nitumie neno lako nipate mwelekeo, divine direction, mwelekeo wa kiungu, mwelekeo wa kiungu. Leo fungua macho yangu kwa neno lako e Bwana, na unipe mwelekeo, na unipe mwelekeo, mwelekeo kwa neno lako leo Bwana. Sauti yako ije na uzima, sauti yako ije na baraka, sauti yako ije na neema. Neno la neema yako linipe neema leo. Rakabadadada, nijibu maswali yangu kwa neno lako kwenye ibada ya leo. E Bwana, nijibu, nijibu maswali yangu kwa neno lako, nijibu kwa neno lako, nijibu kwa neno lako. Nakataa ukawaida baada ya ibada ya leo. Bwana, kwa jina la Yesu nirejeshe tena kiu ya neno kupitia ibada ya leo, nirejeshe tena vipawa na karama vilivyoharibika na kupotea.
Kwenye ibada ya leo nirejeshe, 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 nirejeshe. Omba ile ombi, mwambie Bwana akugeuze kupitia neno linaloachiliwa kwenye madhabahu yake kwenye ibada hii ya leo. Bwana, nijibu maswali ya maisha yangu kupitia ibada hii. Bwana, nijibu maswali ya maisha yangu kupitia ibada hii. Yesu, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo. Ukiongea nipate cha kufanya, ukiongea nijue njia, ukiongea nijue wapi matokeo yalipo. Iwe kama Petro akasema, kwa neno lako nitakwenda, nipe neno la kwenda, nipe neno la kwenda, nipe mwelekeo, nielekeze samaki walipo, nielekeze matokeo yalipo, nielekeze nifanye nini, nisaidie. Oh, sanana ikarababa masararara, kwa neno lako. Mtu mmoja akamwambia Yesu, sema neno tu. Mwambie Bwana leo, sema neno tu kwa ajili yangu, sema neno, sema neno, sema neno na mtumishi wako atapona. Bwana, sema neno. Shananana rakarababa yakananama zakarababa, sema neno kwa ajili yangu, sema neno kwa ajili yangu, sema neno kwa ajili ya uchumi wangu, sema neno kwa ajili ya ndoa, sema neno kwa ajili ya huduma, sema neno kwa ajili ya afya, sema neno kwa ajili ya uzao, sema neno, sema neno. Kwa neno lako dunia iliumbwa. Sema neno na vitu viumbike kwenye maisha yangu. Bwana, umba, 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 umba vitu kwenye maisha yangu kwa neno lako kwenye ibada hii. Yakarakapaya masadabarabara. Ukiwa unamshukuru Bwana wakati unashangilia, shakanda kataraba yakarakatadaba yandarababa sakadaba lekasataraba rebo shakabadaba yakarabababa yandarakaradaba esatalabaya lekarakadosa yantananama. Unaweza ukamwongezea shangwe. Hale saparata yekata. Haleluya, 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 hale yabarakadaba. Haleluya, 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 hale. Praise God. Hallelujah, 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 hallelujah. Satarabakata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 ha. Ongeza makofi mengi wakati praise wanakuhudumia kwa wimbo.